Ndo nilisacrifice Otuoma, that lady.
Wa? Sijaona hiyo comment.
Iko.
Rachel, just know one thing. We stand with you in this. Mwakio alibully mwanamke, alibully bwanake mpaka akakufa immediately.
Bella mute.
Wanafanya walienda walitoka wakaacha mgonjwa peke yake kwa kitanda, wakarudi wakaanza tena kufanya sherehe kwa nyumba.
Jamani guys, Rachel aliongea jana usiku. Kuna huyu mama mwenye anaitwa Auntie Mwakio na pia kuna these toxic tiktokers wamekuwa pale wakimwongelelea Rachel vibaya. Like kuna mmoja alisema kuwa Rachel ni yeye alisacrifice bwana yake for money. Okay? And achani niwaambie, let me tell you guys, Rachel, she is in pain. She is in pain. Jana aliongea about huyo mama anaitwa Auntie Mwakio na akaongea about those negative comment za watu wenye wanambully, watu wenye wanamtukana. And guys, kitu yenye najiuliza, hawa watu wanaweza take mtu care for like 5 good years to 6 good years? Can they? Can they? By the way guys, acheni niwaambie, kama familia ya Otuoma wana acknowledge Rachel kuwa she have really really done a good job yenye hata wao wenyewe hawawezi fanya. Acheni niwaambie, shosho ya Ezekiel Otuoma alifanyiwa interview kule nyumbani venye watu walitroll sana Rachel, alafu wengine wakasema kuwa hata mamake hana nyumba, anaishi ghetto kwa nyumba ya matope. Sasa nani shosho yake wakaenda kumfanyisha interview kule ushago kwao. Shosho yake alisema kuwa yeye kwa hii dunia hajawahi ona mwanamke kama Rachel. Huyo ni shosho, mtu mwenye anaenda na ile nini ile fimbo anatembea hivi, akasema mimi sijawahi ona mwanamke kama Rachel. Alisema hata mfanye nini, hata mfanye nini, Rachel yani atabaki kuwa she is a queen, na hivyo ndivyo atabaki. Shosho yake alisema kuwa yeye mwenyewe hawezi taka kusikia mtu mwenye ana troll Rachel ama mtu mwenye anambully ama mtu mwenye anasema hakutakia Otuoma care. Alisema hata yeye mwenyewe hawezi kufanya ile kazi yenye Rachel amefanya. You know guys, acheni niwaambie, hata kama Rachel alikuwa anapewa pesa, hata kama alikuwa anaomba kwa mtandao, do you think kuomba pesa ni rahisi? We leo amka uanze kuomba pesa, amka uanze kuomba pesa kwa mtandao, uone kama utapata. Hmm? Just wake up. Mnasema Rachel alikuwa anatumia Otuoma. You think it's not it's that easy? Unaona kuna watu wenye wanakujanga kwa mtandao, mtu anasema ako na mgonjwa na hawatachangiwa kitu. Ni wengi sana. It's not easy kuomba ama kuombea mtu pesa. Because that hata kama alikuwa anaomba, si alikuwa anaombea bwanake, ndio at least wote wawili wakae maisha mazuri. It's not easy. Mm? Guys, nimefeel so sad kusikia Rachel akiongea about that woman called Auntie Mwakio. Let me tell you, ile kiboko itagonga huu mwanamke na ukimwangalia huu mwanamke, unajua mtoto wangu tulikuwa tumekaa hapa, akasikia huo mwanamke akiongea huo Auntie Mwakio, akaniuliza nani huyo anaongea, na cause unajua mi kama yani mi mtoto wangu huwa namfunza cause this world it's very very toxic. Huwa namfunza, namwambia kuna watu wanakaanga hivi, kuna watu wanaongeanga hivi. In case of anything ufike mtu akuongeleshe kitu kama hii, don't worry, okay, you got me, and if you don't got me, be a strong woman, cause hii dunia iko na watu wazuri na kuna watu wabaya. Lazima nimwambie hivyo. So nilikuwa nasikiza, namsikiza huo Auntie Mwakio. Mtoto wangu akasikia, nani huwa anaongea hivyo? Nikamwambia anaongea kuhusu ule msichana mwenye nilikwambia anaitwa Rachel Otuoma. Akaniambia, ah, that she's jealous, hebu nimuone. Nakwambia alimuona, nakwambia alicheka. Alimwambia, unajua mtoto wangu ni mtu, she's very very small but huwa anapiga gym. Achani niwaambie, mtoto wangu ukimwangalia ka shape kake ni kazuri, she's that girl, size 8, huwa anafanya gym. Aliniambia, "Mom, yani huyu mwanamke anakuja kuongelelea Rachel vibaya, si hiyo time hata angeteki kwenda kufanya workout, sasa anakaa aje?" Yani nakwambia alicheka. Mimi simwambie ati ni vibaya baya kucheka watu wa nini, but zile matamshi zenye zilikuwa zinatoka kwa mdomo ya huo mwanamke, yani mtoto wangu alimwangalia tu hivi akasema heri tu kwanza kwanza akimbie gym. Enda gym kwanza, Auntie Mwakio, enda gym kwanza, alafu kuja kutu address, eh? Enda gym, hebu jiangalie na shape yako, alafu kuje unakuja kuaddress mtu kama Rachel. Just see how Rachel she looks. Mm? Very cute, very demure. Mm?
And I'm so happy for those people who have really, really supported Rachel Otuoma, like Oga Obinna. Oga Obinna alisema nyinyi mnaongea lakini hamwezi tekea mtu care hivyo. Angalia mtu kama Akothee. Yani mimi jana nilisoma hiyo message ya Akothee nikalia machozi. Niliangalia hivi nikalia machozi. Unajua Akothee aliandika message kama paragraph, yani si paragraph, kama full stop 5 kuambia Rachel you are a strong woman. Yani alitumia maneno ya kizungu kumwambia you are really, really a strong woman and don't let someone bring you down. Usiache mtu akulete chini. Imagine that woman have really, really fought. It's not easy. Acha sasa kuangalia mgonjwa, kuomba, hiyo kuja kuomba kwa mtandao. Do you think it's easy? Ebu amka saa hizi uanze kuomba omba. Anza saa hii kuomba omba upewe pesa kama hizo Rachel amepewa ndio afike hapo. You can't make it, my friend. You can't make it. So guys, tafadhalini acheni tukue tu na roho ya utu. Acheni tusikuwe wanyama. Huyo Aunty Mwakio aliongea mpaka mimi nikashindwa, huo ni mtu ama ni mnyama? What kind of a woman she is? Kutroll na kuongelelea mwanamke mwenzake ni kama mtu mwenye hana life. Yani alafu anamtukana, yani anamtukana umbwa, malaya, takataka. Yani hizo maneno mbaya mbaya unasikia mwanamke anamtukana mwanamke mwenzake. Na saa hizo ako kwa matanga. Na Aunty Mwakio, I don't know or you understand matanga ni nini. Wewe nakwambia kama ingekuwa ni mimi, sisi kwetu wa Kikuyu, my friend, wewe hey, saa hizo ungekuwa tu familia yako ingekuwa inatengeneza kaburi. Familia yako ingekuwa inatengeneza kaburi. Let me tell you. Kama ni sisi wa Kikuyu ulikuwa unatukana hivyo na ni kwa matanga, next ingekuwa na wewe na ungekufa kifo ya rahisi. Let me tell you, ungesuffer ndio ufike hapo kukufa. I'm 100% huo mwanamke atakuja kujifanyia kitu mbaya. Huyo mwanamke atakuja na atasuffer, atasuffer, she will suffer. You can't talk like that. Si ati nakulaani, but let me tell you, you will suffer, Aunty Mwakio. Huwezi ongelea mwanamke mwenye amestruggle na mtu kumtoa choo for more than 5 years, 6 years. Mtu anapeleka mtu kwa choo, anapamba, anampanguza mafi nini. Alafu unamuongelea hivyo, unamtukana hivyo. Ati juu ya mtoto wake. Huyu mtoto si ako na mama yake. Mamake angekuwa anamwangalia. Hufai. Hata kama ungekuwa unatukanana, ungetukana Otuoma. Heli hata ungetukana. For me I take it. Heli ungetukana Otuoma. Cause Lecho hakutupa mtoto. Lecho hakuna mtoto alitupa. Lecho alienda pale akaolewa na Otuoma. Na mtu mwenye Lecho haizi tekia. Na achani niwaambie, TikTok is toxic. Yaani ukikaa pale lazima ukuwe mjasiri cause unaweza kufa, unaweza jiua. Imagine watu wengine wanasema mama Otuoma hana nyumba, sasa wanamwambia Lecho. Ha? Sasa Lecho angeenda ajengee mama Otuoma nyumba. Au wengine wanasema watoto wa Otuoma. Ha? Kama angekuwa huyu Aunty Mwakio, kama angekuwa mtu mwenye mzuri, hata hili angetukana Otuoma. Cause Otuoma yeye ndio aliacha watoto wake. Yeye ndio angetukana. Amuuliza Otuoma, mbona ulitupa baby mamas? Lakini si Lecho. Lecho amekuja hapa ako na mzigo. Do you guys think it's easy? Eh? Ati asubuhi unaamka unaangalia mgonjwa for 6 good years, 5 6 good years. Asubuhi unaamka hivi ni mgonjwa wako. Mgonjwa wako. Imagine venye Otuoma alikuwa anamwaga like anamwaga hiyo mate. Unajua mate huwa inanuka na Lecho analala na bwanake kila siku. Hiyo mate huwa venye huwa analala na bwanake kila siku. Mate kwanza ni ya mtu mgonjwa, mtu anakunywa dawa. Do you think it's easy? Do you think it's easy? Huyu mtu najua sometimes hata alikuwa anajikojolea. Anyway, watu wenye wana troll Lecho, let me tell you, kitawapata. Kitawapata, hamwezi enda mbali. Kitawapata and we are here to witness. Kwanza hiyo huyo Aunty Mwakio, we will witness. We will witness. Imagine si poa, it's not good hata kidogo. Hiyo ni kukosa hata kama ni content. Kwani unapata pesa ngapi? How million? Si uambie basi pesa Wakenya wakuchangie pesa ndio uache kumtukana Lecho. How many money do you want? Anyway guys, it's so sad. And sijui niseme nini. May Otuoma rest in peace. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.